Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuruni sana kwamba mmefika hapa kwenye ofisi yetu ya dayosisi, na hii ni kutokana na jambo kubwa ambalo tunaenda kuliadhimisha, ikiwa ni uinjilisti wa Nuru ya Injili katika dayosisi yetu ambayo itafanyika mwezi huu wa Novemba kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 17 katika jimbo la Kilimanjaro Kati. Nitangulie tu kwa kusema kwamba tunamshukuru sana Mungu kwamba kumekuwepo na uinjilisti huu ambao kuanzia miaka ile ya 90 unafanyika mara moja kwa mwaka kwa jina la Nuru ya Injili. Nuru ya Injili sio kwamba ilianza mwaka huo miaka hiyo ya 90, ni jina tu lilibadilika na utendaji, utekelezaji wa uinjilisti huu nao ukawa umebadilika. Kama mtakumbuka vizuri, kuanzia miaka ile ya 60 hapa palipojengwa kanisa kuu palifanyika mkutano mkubwa sana wa Injili ambao uliongozwa na aliyekuwa mhubiri wa kimataifa Billy Graham, na ukawa na jina la Moshi Back to God. Wengi sasa, wengine ni wazee waliopata nafasi ya kuhudhuria mkutano ule mkubwa wa Injili watakumbuka jinsi mkutano ule ulivyokuwa na mguso mkubwa, na kwa kweli watu wengi walipokea Injili. Roho Mtakatifu akawashukia watu, watu wakatoa maisha yao kwa Kristo. Jambo lile limekuwa likiendelea kila wakati kwamba kuwepo na jumuiko kubwa ambalo wainjilisti, wahubiri wakubwa waweze kufika na kufanya mkutano mkubwa huo wa Injili. Kwa kadri miaka ilivyoendelea, watu wengi walizidi kubarikiwa, wakawa wanakuja wahubiri wakubwa na wenye roho ya Mungu, wenye vipawa maalum vya kuhubiri Injili. Na miaka ilivyozidi ikaonekana kwamba kusanyiko la mahali pamoja tu halitoshi, na kutokana na matokeo mazuri ya wale ambao Roho Mtakatifu aliwagusa kupitia makusanyiko hayo ya mkutano mkubwa wa Injili, wao wenyewe wakajisikia kwamba tunasukumwa moyoni, kwamba sio tu kwamba sisi ni kuja kupokea, lakini tunatakiwa tupeleke Injili kwa wengine. Ndipo likaja wazo la kwamba kuwe na kipindi maalum ambapo uinjilisti sasa utafanyika mara moja kwa mwaka kwa kuhakikisha tunawafikia washarika pale walipo. Mwanzoni ilikuwa ni mikusanyiko ya kijimbo iliyokuwa inafanyikia mahali pamoja, watu wanakuja kutoka maeneo yote ya jimbo kukutana mahali pamoja, na wanakuwepo na wazungumzaji, wahubiri maarufu, kunafanyika maombezi na watu wengi pia walikata shauri. Sasa Baadaye imeonekana kwamba bado haitoshi, kwa kadri kanisa linavyokuwa, sharika zinaongezeka, na watu wengi wenye wito wa kuhubiri Injili na msukumo ule walivyoongezeka, ikaonekana kuwaleta tu mahali pamoja kwa hizi siku kadhaa kwamba haitoshi, bali hawa sasa waweze kwenda kufanyike uinjilisti wa nyumba kwa nyumba katika jimbo mojawapo, waweze kuwafikia watu katika zile sharika, kutembelea nyumba kwa nyumba, kuomba na watu, kuwafikishia ujumbe wa mwaka ule. Baadaye wakutanike pale kwenye usharika, kwenye mkutano mkubwa wakati wa mchana, kuweza kusikiliza kwa pamoja ujumbe wa neno la Mungu, kwa maana hiyo ya kwamba kuwe na kama mkutano wa Injili sasa. Kwa hiyo kwa sasa ndivyo inavyofanyika. Moja ni kwa sababu ile mikusanyiko mikubwa ilikuwa inafanyikia mahali pamoja tu, kama ule wa Moshi Back to God na iliyoendelea imezaa matunda ya watu wana uamsho kweli, wenye wito, wenye msukumo wa kwenda kuhubiri Injili. Na sasa wote hawawezi kuhudumu kwenye kusanyiko moja. Ikawa kama Bwana Yesu, ukisoma kwenye Luka 10 alivyo, kwa mwanzo Bwana Yesu alituma wale mitume 12, akawaambia nendeni, akawapa mamlaka na kwenda kutoa pepo, kuponya na kadhalika na kadhalika. Baadaye tunaona idadi ya wanafunzi iliongezeka. Ndipo kwenye Luka 10 unakuta alituma wale 70. Akamwambia waende wawili, waende kwenye kila kijiji na kwenye kila kitongoji wakahubiri Injili. Na fikiri msingi wa hii nuru ya Injili au injilisti wa nuru ya Injili tunaofanya ni hiyo ya kutumwa kwa wale 70. Hawakuambia wakusanyeni mahali pamoja hivi wote waje pale wale 70 walipo. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika sasa. Watu wenye uamsho ndani yao wanapata muda wa kuandaliwa na wanafundishwa vizuri, nasema somo kuu au ujumbe mkuu katika uinjilisti au huu wa nuru ya Injili kwa mwaka husika. Wanaandaliwa vizuri, somo linaandaliwa vizuri, na hawa sasa ndipo wanapotumwa waende kwenye sharika na mitaa kuhakikisha hakuna anayebaki bila kufikiwa na ujumbe unaohusika. Kwa hiyo wanafika kwenye sharika, kwenye mitaa, hatimaye wanakusanyika, ama siku ya kufunga wanakusanyika kwenye senta ya usharika, na pale panafanyika pia mkutano mkubwa wa Injili, ambapo watu wanapata nafasi tena ya ama kupokea Injili kwa upya au kutengeneza maisha yao na uhusiano wao na Bwana Yesu. Kwa kifupi, uinjilisti huu wa nuru ya Injili umekuwa wa baraka sana na umepeleka neno na nuru hii ya Injili watu wapate kuangazwa na habari njema za wokovu kila mahali, mpaka kwenye mitaa ya sharika zetu, kwenye kila nyumba katika eneo husika.
Kwa umesema kwamba kila mwaka kunakuwa na ujumbe tofauti tofauti. Tujuze kwamba kwa mwaka huu ni ujumbe upi na kwa nini, na pia itafanyika kuanzia lini mpaka lini?
Asante sana kwa ujumbe katika nuru ya Injili. Uinjilisti huu wa mwaka huu utafanyikia kwenye jimbo la Kilimanjaro Kati la dayosisi yetu, na Husika wainjilisti, maana hiyo ya kwamba kama wale waliotumwa wale 70, wainjilisti kwa maana ya wachungaji, watakuwepo wachungaji, watakuwepo wainjilisti kama tunavyowafahamu, watakuwepo wadiakonia, watakuwepo maparishweka, watakuwepo wahubiri raia, na jumla ya watu 191. Na hawa ndio watakaotawanyishwa katika maeneo mbalimbali, watahakikisha ama kuhakikisha kwamba wanafika katika sharika zote za jimbo, iko sharika kama 39 na mitaa zaidi ya 100 au 110 hivi, kuhakikisha kila mahali wanafika kwa kugawanywa kama Yesu alivyowatuma wale wawili wawili. Na hawa ndio watakwenda na ujumbe huu ambao kwa mwaka huu tumesema ni kuhusu maisha ya ushindi katika Yesu Kristo, kama anavyoandika Mtume Paulo. Sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanatishia imani ya watu, yanataka kuwashawishi watu waondoke katika imani. Kuna vita kubwa pia ya yule mwovu kutaka kupotosha watu, kuyumbayumba katika imani yao na hata kutokupokea nuru ile ya Injili, yani maana yake kupokea ujumbe ambao unaleta wokovu. Kwa hiyo tumeona tuzungumze juu ya watu kuwa imara katika maisha ya kiroho hapa duniani, tukisisitiza sana kwamba ndani ya Kristo upo ushindi. Kama kuna mahali tutaweza kupokea nguvu kweli ya imani ni kumwishia Yesu Kristo. Na watu waamini hivyo, watu walipokee hilo. Na hivyo katika semina hii na katika neno hili la Waefeso mlango wa 6, wajue kwamba uwezekano wa kuishi maisha ya ushindi dhidi ya vita kali ya kiroho iliyopo duniani kwa siku hizi inawezekana. Hili linawezekana ndani ya Kristo. Kwa hiyo katika mafundisho hayo watu wataelekezwa kuvaa silaha zote za Injili. Watu wataelezwa kutambua kwamba tupo kwenye vita. Inapokuja kwenye jambo la maisha ya kiroho, tuko kwenye vita, na ni vita ya wakati wote, kwa sababu yule mwovu halali usingizi. Kila wakati atatafuta mbinu mpya, na sasa ziko mbinu nyingi kweli kweli za kuwapotosha watu, kuwaondoa kwa Yesu, kuwadhoofisha watu katika imani yao, na hivyo unakuta watu wanakosa ile nguvu ya kusimama imara katika imani hiyo. Ndipo anaposema vaeni silaha zote, jivikeni silaha zote mpate kumpinga yule mwovu. Maisha ya ufuasi wa kweli wa Kristo, maisha ya mtu wa Yesu ni maisha ya mapambano ya wakati wote.
Baba Askofu, umezungumzia maisha ya kiroho zaidi, lakini tunavyojua kanisa linamhudumia mtu kiroho na katika maisha ya kawaida ya kimwili. Nini matarajio ya kanisa baada ya mkutano huu, kuwaona jamii, kuiona jamii iliyobadilika kimaisha ya kawaida?
Nimetangulia kusema maisha ya ushindi ni yanajumuisha Maisha mazima yanamjumuisha mtu mzima. Ninafahamu kwamba mtu akiwa na msingi imara wa kiroho, akifahamu maana kamili ya kumwamini Yesu na kumfuata, mtu huyu anabadilika katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo vita tunayosema ni vita ya kumrudisha mwanadamu ajitambue nafasi yake mbele ya Mungu wake, atambue vipawa ambavyo amepewa na Mungu na wajibu ambao amepewa na Mungu. Kwa hiyo hatuangalii tu tunapofanya uinjilisti au tunapozungumzia maisha ya ushindi, sio tu ile ya kusema kuangalia mambo ya kiroho tu. Ni kuangalia maisha mazima, ushuhuda mzima wa mtu ambaye anaye Yesu ndani ya moyo wake, ambaye Yesu ameyagusa maisha yake, ambaye amemkaribisha Yesu katika maisha yake. Kwa maana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo mtu anapokea akishamwamini Bwana Yesu, mtu anabadilika katika tabia yake na mwenendo wake. Mimi naona matokeo tunayoyaona sasa hata katika jamii, mambo ya hata umaskini kwa mfano unasababishwa na mtu mlegevu, mtu mvivu, lakini pasipo nguvu hii ya ndani watu watazidi kuwa wavivu, hawaoni umuhimu wa kufanya kazi kwa mfano. Pasipo nguvu hii ya ndani inayofundisha juu ya kufanya kwa bidii, kufanya kwa uaminifu, tutasikia tu watu wanaishi maisha ambayo yanakosa uaminifu, hata kama ni kwenye mali za umma, kwenye nafasi au wajibu waliopewa. Watu wanafanya kwa kuibaiba, yani kwa ulegevu, kwa kukosa uaminifu. Kwa hiyo maana ya hili jambo ni kwamba watu wapate kupokea ujumbe mzima wa Yesu, kwamba yeye mtu akiwa ndani yake, mtu anakuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya ndio hiyo mtu ambaye anaishi sio kwa manufaa yake peke yake, bali kwa mtu ambaye anakuwa chumvi na anakuwa nuru katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii, sio tu katika kanisa, bali katika jamii nzima. Kwa maana hiyo ya kwamba watu watafanya kazi kwa bidii, watu wataishi kwa upendo, watu wataacha kuwaonea watu wengine, watu watatunza mazingira na uumbaji wa Mungu, na watu watawasaidia wengine kumjua Yesu Kristo kwa maana ya kushiriki kikamilifu katika kazi na wajibu wa kujenga ufalme wa Mungu.
Na kutokana na umeeleza kwamba ni jambo ambalo limeanza muda mrefu na limeleta matokeo makubwa ndani ya kanisa. Kuna mpango wa kuendelea kuboresha zaidi, isiwe tena mara moja ikawa mara zaidi ya moja ndani ya mwaka, lakini pia na wito sasa kwa waumini na hata wasio waumini kuhakikisha kwamba kwa kipindi hiki inapofanyika mara moja, kila mmoja aweze kuhudhuria na kupata baraka hizo.
Ndio. Asante sana. Kusema kwamba hii ni ya mara moja tu kwa mwaka haina maana hakuna uinjilisti mwingine unaoendelea ndani ya diocese na ndani ya sharika za diocese zetu. Nyinyi wenyewe mnasikia kila wakati inatangazwa mikutano mikubwa ya Injili katika sharika mbalimbali, lakini vile vile tunao Ule uinjilisti wa Pentekoste ambao ni uinjilisti mkubwa unaojumuisha pia kundi kubwa la wainjilisti, kwa maana hiyo niliyosema ya wahubiri, kupeleka injili mpaka kwenye vitongoji kuwafikia washarika. Sasa ili la Nuru ya Injili kufanyika mara moja ni kutokana na ukubwa wa zoezi lenyewe, kupeleka watu 200 kwa wakati mmoja na kwa juma zima, karibu juma zima, kufika huko kwenye mitaa na kuwafikia msharika mmoja mmoja, kumpelekea ujumbe ni jambo ambalo pia linahitaji rasilimali, rasilimali watu, rasilimali fedha. Kwa maana hiyo, kwa kadri Mungu atakavyozidi kutuwezesha, litakuwa jambo jema kabisa kwamba uinjilisti kama huu uweze kwenda hata ufanyike hata mara mbili kwa mwaka. Inawezekana hata ukafanyika kwenye majimbo mawili kwa wakati mmoja kwa mwaka. Sasa kwa kuwa imekuwa baraka sana, wito wangu ni kwanza kwa wale watakaofikiwa na nuru hii ya Injili, watakaofikiwa na ujumbe huu waone kwamba ni nafasi ya pekee ambayo Mungu amewapa ya kuendelea au kusikiliza kwa upya ujumbe wa Bwana Yesu kwao. Yaani waone kama ni nafasi ya pekee ambayo wanapata. Kwa hiyo wapokee kwa furaha, wapokee kwa unyenyekevu na kwa utulivu. Na pia kwa wale ambao wanapenda kweli Injili ya Kristo iendelee kuhubiriwa, watu waendelee kujengeka kiimani, tunapenda kutoa wito kwao kwamba waweze kuona umuhimu wa uinjilisti huu wa nuru hii ya Injili, na wao kwa njia ya sadaka zao, kujitoa kwao, waweze kuunga mkono kwa kutoa sadaka iwezeshe uinjilisti huu mkubwa ambao unafanyika.
Na
Kuna watu wengine ambao wanaweza kafikiri wako katika jamii lakini sio labda wa KKKT, wakawaza kwamba labda sisi hatuhusiki. Nini nafasi ya watu wengine kushiriki katika mkutano huu wa Nuru ya Injili?
Ujumbe wa Injili ya Yesu Kristo ni kwa mataifa yote. Na ninaposema kwa mataifa yote, haichagui kwamba ni wawe ni watu sijui wa dini mbalimbali, wa dini tofauti au dini fulani fulani. Ujumbe wa Mungu wa kumletea wokovu mwanadamu ni kwa mwanadamu awaye yote, ndugu Mchome. Kwa hiyo huu uinjilisti unapofanyika ni kwa ajili ya watu wote. Na hivi niwaalike yeyote bila kujali dini yake kwamba kuna mwaliko wa Mungu wa kutaka kutengeneza maisha yako, kutaka kutengeneza uhusiano wako na Mungu, kutaka kutengeneza uhusiano wako na wanadamu wenzako, na hivyo kuleta furaha, kuleta amani, kuleta mafanikio na ustawi katika familia, katika jamii yetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo sio kwa jambo la kusema hii ni ujumbe uende kwa Wakristo tu peke yao. Wote wanaalikwa, wote wanaalikwa. Katika mikutano kama hii kuna watu wameguswa kipekee sana na wamepata uponyaji kwa mfano, na wamebadilika katika maisha yao na wameendelea kuwa watu wacha Mungu, watu ambao wanakuwa na ushuhuda mzuri, wakifurahia baraka ya Mungu katika maisha yao ya kila siku.
Sawa, kama ulivyotuambia kwamba mwanzo kwamba neno kuu linatoka Efeso 10:16, mzidi kuwa hodari katika Bwana na kuvaa silaha za Kristo. Kuna ulegevu mnauona kupitia neno hili na una ujumbe wowote kwetu?
Ujumbe wa Mungu ni kwa wakati wote na kwa vizazi vyote, kwa sababu mwanadamu kwa asili yake, soma Biblia kuanzia mwanzo tu, utakuta mwanadamu anafika mahali anajisahau, anarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu inayopingana na Mungu siku zote, mikarne zote, miaka yote, mpaka hapo Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili. Kwa hiyo kuna vita na Ibilisi. Tatizo ni kwamba watu wanafika mahali wanajisahau kwamba tuko vitani tuwapo hapa duniani. Sasa kuna watu ambao tayari kwa kupokea ujumbe wanakata shauri mara moja la kumwamini Yesu, la kurudi kwa Yesu, kukaa ndani ya Yesu, lakini baada ya muda unaona watu wanaanza tena kulegea. Wanalegea, wanaanza kuwa wavivu, wanaanza kuwa wadhaifu, na hapo ndipo neno hili linalenga kuwaamsha kwa upya, kuwaimarisha wale ambao kutokana na vita ambavyo wanapambana navyo kwa sababu ya kumwamini Yesu, kumshuhudia Yesu na kukaa ndani ya Yesu, waweze kuimarika, wasitikisike. Hatari kubwa inatokana na hili. Watu wengine wanafikiri tayari nikishampokea Yesu katika maisha yangu basi shetani ananionea aibu. Shetani hana aibu siku zote na hata kuwa na aibu siku zote. Kama alifika kumjaribu Yesu mwana wa Mungu na alijua kwamba Yesu ni nani, sembuse sisi ambao tunakuwa na imani dhaifu, hata acha kutujaribu. Kwa hiyo ndio anasema kila wakati kukumbushana kuvaa silaha zote. Ujumbe huu unaenda utakaotolewa katika Nuru ya Injili ya mwaka huu unakwenda kuwaimarisha watu, kuwakumbusha ni nini maana ya kuvaa silaha, na silaha hizo ni silaha zipi. Na mimi ningesema watu watumie nafasi hiyo ili wakapate kuimarishwa na ujumbe huo wa neno litakalopelekwa kwa mwaka huu na uinjilisti huu wa Nuru ya Injili. Uinjilisti huu wa Nuru ya Injili nimesema huwa linachaguliwa jimbo moja kati ya majimbo matano ya dayosisi yetu ya Kaskazini, na kwa mwaka huu, na huwa inafanywa kwa mzunguko. Kwa mwaka huu wa 2024 uinjilisti huu unaenda kufanyika katika jimbo la Kilimanjaro Kati ambalo lina sharika 39 na mitaa zaidi ya 110. Kutafanyika vile vile jambo la ushauri. Kwa hiyo sababu wataenda nyumba katika nyumba kwa nyumba, kukutana na watu, kukaa nao, kuzungumza nao. Ndugu, umesimama imara kiasi gani? Au vita yako unajisikia kupigwa ni vita ya namna gani? Ili kwa pamoja waweze kushauriwa, waweze kuimarishwa na maombi yafanyike kwa pamoja. Wagonjwa wataombewa, walio wadhaifu au wanaojisikia kukata tamaa kutokana na mapambano walio nayo watapata kuimarishwa tena.